Kuja kukuaga, nataka kuelekea mjini.
Jamali,
Latifa. Latifa. Sikia nikwambie. Sikiliza mpenzi wangu, naomba unisikilize. Latifa. Nisikilize. Nisikilize basi kidocho.
nikusikilize nini?
Latifa, no, usilie. Usilie mama. Nyamaza, usilie.
Unataka uniache Jamali?
Usilie mpenzi wangu, usilie. Sikia, mimi naenda mjini kutafuta maisha. Sawa. Sio kama nakuacha mpenzi wangu. Naenda tu kutafuta maisha. Si unaona hali ya kijijini hapa, hali ngumu, maisha magumu.
Unataka uondoke? Sitaki.
Latifa, usilie mama. Sawa, usilie. Unajua safari sio kifo mpenzi wangu. Mimi nakwenda mjini kwa lengo hili moja tu, kwa ajili ya kutafuta maisha mpenzi wangu. Sio na hali ya kijijini hapa, hali ngumu, maisha magumu. Kwa nakwenda mjini kwa ajili ya kutafuta maisha. Sawa, usilie mpenzi wangu. Unajua kawaida mwanaume lazima upambane.
Mimi sitaki.
Baby no, usilie. Usilie mpenzi wangu. Unajua ukilia na mimi unanifanya niwe na simanzi. Sawa? Nyamaza.
Jamali, usiondoke.
Nyamaza mpenzi wangu. Mimi naenda kutafuta maisha.
Mimi sitaki maisha mengine, nataka maisha kuwa na wewe.
Latifa, Latifa, Latifa. Sikiliza mpenzi wangu. Sikiliza. Sawa. Naomba usikilize mama. Mimi siendi mjini kwa ajili ya kutafuta vitu vingine na kwenda kwa lengo hilo moja tu mpenzi wangu. Naenda kutafuta maisha ili uishi vizuri. Mimi natamani uwe mwanamke wangu, uwe unavaa nguo nzuri, sio haya manguo, angalia minguo ya ovyo hii. Sawa? Kwa unaenda mjini kwa ajili ya kutafuta maisha mpenzi wangu. Unajua wanaume tumeumbiwa kutafuta. Sawa? Sasa naona hapa kijijini, yaani hata utafutaji wangu unakuwa ni mgumu sana. Alafu mjini, mimi mjini kuna kazi nyingi tu tutaenda kufanya. Sawa mama? Sawa mpenzi wangu, usilie. Usilie mpenzi wangu, nyamaza. Sawa? Safari sio kifo, nitakwenda afu nitarudi. Sawa mama? Sawa? No, usilie. Usilie mpenzi wangu, nyamaza, usilie. Usilie. Nyamaza mpenzi wangu. Nyamaza mimi kule mjini siendi kuchelewa. Naenda kupambana, nikipata tu mimi nakuja kukuchukua. Sawa mama? Sawa?
Wengi huwa mnabadilika mkifika huko Jamali.
No, usiseme hivyo. Usiseme hivyo mpenzi wangu. Sawa? Unajua mimi nawe tumetoka mbali sana. Na kama tumetoka mbali, siwezi nikakuacha upotee hivi hivi, nikupoteza mimi siwezi. Sawa? Wewe unafikiri nimeacha wachumba wangapi? Nimeacha wasichana wangapi hapa kijijini? Sawa? Mimi naenda huko mjini kwa ajili ya lengo moja tu, kutafuta maisha ili uwe na maisha mazuri. Sawa mpenzi wangu? Nyamaza, nyamaza mpenzi wangu, nyamaza. Usilie mpenzi wangu, nyamaza. Unajua ukilia na mimi unaniliza, unanifanya nijisikie uchungu sana, kwa sababu kukuacha mwenyewe hapa kijijini najisikia kuumia sana.
Mimi sitaki kuvaa nguo nzuri, ingawa wewe utakuwa na mimi.
Baby,
Baki tu na mimi, mimi nitavaa nguo hizi hizi.
mpenzi wangu, hapana, hatuwezi kubakia kwenye maisha haya ya kila siku, maisha magumu. Sawa? Na sisi lazima tujitafute. Na kujitafuta ni nani? Mimi ndo kujitafuta kama mwanaume, kama kijana lazima nipambane. Lazima nipambane mpenzi wangu. Usinizuie kwenda mjini. Sawa? Wewe hapa sikiliza mpenzi wangu. Wewe baki hapa na mama. Sawa, jitunze na ujitulize. Sio kwamba mimi niende mjini alafu wewe ubaki huku unanisaliti. Sawa? Kwa sababu ukinisaliti tu mimi huko nitashindwa kufanikiwa mjini. Sawa mpenzi wangu? Latifa, no, usilie mpenzi wangu, utaniliza mpaka mimi mpenzi wangu, nyamanza. Sawa mama? Nyamanza. Nyamanza mamangu, nyamanza. Najisikia uchungu sana mpenzi wangu, nyamanza, nyamanza. Latifa, nyamanza mamangu, sawa? Nyamanza. Hebu angalia. Nyamanza mpenzi wangu. Sawa? Nyamanza. Nyamanza mama, mimi nitarudi. Sawa mpenzi wangu, mimi nitarudi, mimi siendi kufa. Sawa, mwanaume kupambana. Nyamanza mama, usilie. Mimi nakupenda Latifa. Naenda mjini kutafuta maisha na naenda kutafuta kwa ajili yako na kwa ajili ya familia ya watoto tutakao kuja kuwatafuta hapo baadaye. Sawa mpenzi wangu? Nyamanza. Nyamanza, usilie. Mimi sikuachi. Sio kwamba kinachonipeleka mjini ni wanawake, hapana. Mimi naenda kutafuta maisha ili tuwe na maisha mazuri. Maisha hapa kijijini mimi yashanichosha. Kila siku kulima tu miogo, kila siku kulima tu miogo. Mpenzi wangu kweli hii sio hali. Haya sio maisha. Maisha ya kijijini magumu hapa. Sawa mama? Wewe nyamanza. Nyamanza mpenzi wangu. Mimi nakupenda na ninajua hata unanipenda pia. Mpenzi wangu, naomba nikisi basi. Kama kweli umenikubalia niende mjini. Umenikubalia? Kweli? Nikisi basi nione kama kweli umenikubalia. Asante, nyamanza. Nyamanza mpenzi wangu. Nyamanza. Sasa sikia. Tusichelewe sana hapa kwa sababu mama anaweza akatukuta hapa, sawa? Sawa mpenzi wangu. Kwa hiyo nenda nyumbani afu na mimi nafikiri tutawasiliana baadaye, kabla sijaondoka tutawasiliana, sawa? Sawa mpenzi wangu.
Au kama vipi baadaye uje nyumbani basi sawa. Ili nikuage vizuri sawa mama? Haya, nenda nyumbani. Baadaye uje sawa mpenzi wangu.
Ah, Bi Monica.
Abe.
Pole.
Asante.
Naona umebebelea bonge la zigo la kuni. Umetoka shamba.
Nimetoka shamba kukata kuni.
Pole sana.
Aya, asante.
Sasa Bi Monica, mi bwana nimejaribu kufikiria kuhusiana na ombi lako. Mi nimeona nikukubalie.
Kwa hiyo wewe umeshindana na huyo mwanamke ndio unaamua kurudi kwangu.
Hapana Monica. Mimi yani yale yalikuwa ni maneno tu. Yalikuwa ni maneno tu, nilikuwa na kujaribu tu.
Ulikuwa unajaribu, ulizania mimi ni simu unanidipu tu, unanidipu tu, Ulijua nitakupigia. Sasa kwa taarifa yako nina mwanaume mwingine. Na hapa nilipo nipo naye na ninampenda kuzidi hata wewe. Upendo wako kwangu mimi kwako umeisha. Yaani sikupendi, sikupendi, sikupendi. Tena ukae mbali na mimi. Unaponiona hapa nimetoka shamba, nataka niwe nikampikie mpenzi wangu. Kwa hiyo wewe unanichelewesha tu. Nikutakie mchana mwema na jioni njema, ukalale salama.
Ah, Monica. Monica sio hivyo Monica. Monica. Latifa naye ndio hivyo. Amenikataa. Nimejaribu kurudi sasa kwa Monica. Monica naye ndio hivyo. Tafanya nini sasa mtoto wa kiume? Hem, tulia bwana na wewe bwana.
Latifa. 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 Una shida gani?
Dazo.
Chiki wadudu wanakupandia hapa hapa. Wewe umekaa tu yani hata uelewi nini. Una shida gani lakini mdogo wangu?
Amna kadi.
Mbona kama vile hauko sawa wewe?
Mi niko sawa Zuu, labda tu uchovu.
Wewe nini mimi ukanificha nani ukanificha jambo? Na unaonekana kabisa kuna jambo linakusumbua.
Amna Dazu, nimechoka tu leo afu sijielewelewi, nahisi na usingizi sana.
Haya bwana. Lakini mimi najua kuna kitu unanificha.
Amna, umetoka wapi kwanza?
Nimetoka nyumbani nilikuwa naosha vyombo.
Ujienda kwa Kalimoto leo?
Hamna, mkaa bado upo. Nimekumbuka. Ile simu uliopewa na yule tajiri ndugu yangu pale iko wapi sasa hivi? Mbona sikuoni nayo?
Ile simu nilimpa zawadi. Nilimpa zawadi Jamali.
Ile simu uliopewa na bosi Ninza pale, umempa nani zawadi Jamali tena wewe. Wewe Jamali. Simu ukapewa na mwanaume mwingine umpe mwanaume mwingine kweli?
Kwani nimekosea?
Hivi wewe lakini waga upo sawa? Yaani wewe tukienda huku Jamali, tukirudi huku Jamali, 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 Jamali. Hey, hadi simu
Lakini Dazu, mi nampenda Jamali, ndio maana nikampa zawadi ya simu.
kimenishuka chui. Kwa kabisa ukampelekea. Mwenyezi Mungu. Mimi hapa kwanza nilikuwa nimekuja najua tunakuja hapa mdogo wangu tunajipiga hata picha. Hey.
Lakini mimi sijafanya makosa kumpa zawadi Jamali wangu.
Umefanya makosa. Simu huwezi kutoa kwa mwanaume mwingine ukampa mwanaume mwingine. Jamali ndo tayari keshachukua tambo hilo. Haya, mimi kwanza nimechoka, natamani hata maji ya kunywa.
Nikakuletea maji.
Mimi nataka maji kwa kweli.
Lakini ni ya kule bondeni.
Basi bwana. Lakini wewe hauko sawa mdogo wangu.
Kwa nini?
Yaani sio kwamba eti nini nani, wewe hauko sawa, unanificha tu.
Mimi niko sawa.
Haya sawa shoga, mimi nilikuwa nimekuja kukuona, simu yenyewe ndio hivyo ushampa Jamali, tungejipiga hata picha, ila wewe.
Kwani nimefanya vibaya kumpa Jamali?
Wewe kwa kweli umefanya vibaya, mimi siwezi kukuficha, wewe ni mdogo wangu. Kweli bye.
Mimi sikusindikizi, nimechoka.
Haya sawa.
Haya, bye mwa.
Haya poa.
Ah, Bi Monica, mambo vipi?
Mambo yamefanyaje?
Nakusalimia Monica.
Kwani salamu yako ndo chakula cha mimi kula nikashiba? Ongea ulichonisimamisha hapa. Kama hauna niruhusu niondoke.
Monica, nafahamu kwamba salamu sio chakula. Hilo nalijua, lakini kwa mila zetu wa Tanzania mnapokuwa mnakutana watu wawili lazima msalimiane. Hilo ndio jambo la kwanza. Nilichokusimamishia hapa Monica, mimi na jambo moja tu la kuzungumza na wewe. Najua kwamba ni kweli nilikukosea, sawa? Ulikuja kwangu na kuniambia unanipenda, sawa? Lakini mimi nikiwa kama mtoto wa kiume kulikuwa na mambo ambayo nilikuwa najaribu kuyaweka sawa Monica. Sasa naomba unisikilize na unielewe. Nimerudi kwako ili tuweze kuanzisha ukurasa mpya wa mapenzi kwako.
Nishakwambia hivi, sikutaki na usiendelee kujibembeleza kwangu, kwa sababu mimi nishapata mwanaume ambaye anaweza kunihudumia. Usinione napita njiani napendeza, nafanyaje, ujue nahudumiwa. Si ulijua we ni keki sana nilivyokuwa nakufuata.
Hapana
Ulijiona biskuti ukazania mimi sintapata mwanaume wa kunipenda, au ulinihisi mimi ni mbaya? Wewe unamfuata ndo mzuri.
Monica.
Aya, mfuate huyo mzuri, mimi achana na mimi. Tena tena jina langu lisahau katika kichwa chako.
Hapana Monica, tusifikie huko Monica. Nakupenda. Naomba yani nakuomba tuyasahau yaliyopita. Nilikukosea kweli. Nimerudi Monica, naomba unikubalie Monica.
Wewe si usema una mwanamke wako, au sio wewe uliosema una mwanamke wako? Mimi wa nini tena? Sasa hivi mimi ndo nimeonekana mzuri, ule mbaya. Ama
Hayo Monica, tuachane nayo, sawa? Hayo yalishapita Monica, naomba unielewe pia.
nishakwambia kama ishapita, na mimi kukufuata kwangu na kukupenda kwangu kushapita.
Hapana Monica. Monica, mimi nakupenda sana Monica.
Na hapo usiniguse. Nishakwambia hivi tena, ukome, ukae mbali na maisha yangu, usije ukanifuatilia tena. Usije ukanifuatilia tena. Yaani sitaki tena, unikome. Ukinipita barabarani nione kama moto uliowashwa juzi.
Monica, yani kisa kukupenda ndo unadiriki kunipiga kofi kweli? Kisa nakupenda. Ila haina shida Monica. Yaani kwa ulichonifanyia nashukuru sana. Haina tatizo, mimi ni mtoto wa kiume. Nitajua namna gani jinsi ya kufanya.